Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii bana, mume kipenzi wa Hamisa Mobeto Stephane Aziz Ki amevunja ukimya wake baada tu ya yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yake. Hatujamuona akizungumza, amekaa kimya, maneno yamekuwa ni mengi sana. Inasemekana ndoa hii ina migogoro mizito na chanzo kikubwa ni Hamisa Mobeto. Ukiangalia Hamisa mwanzoni kabisa alikuwa na hamu sana na ndoa, akapata mwanaume akamuheshimisha, lakini sasa hivi imetokea mgogoro kama huu, chanzo kikubwa ni yeye. Kwa nini achati na ex wake? Na huku ukiangalia Diamond Platnumz alishakataa kabisa kumlea yule mtoto. Alikuwa na sababu gani ya kuchati na msanii Diamond Platnumz? Na Aziz Ki alishakubali kuwa baba wa yule mtoto Dylan, na alikubali atasimama katika nafasi yake kama baba na kumlea yule mtoto mpaka atakapokuwa. Lakini Hamisa Mobeto kuna namna fulani hivi alikuwa anatamani mtoto wake huenda Dylan basi aweze kuwa karibu na baba yake Diamond Platnumz kama ambavyo anawaona wakina Tiffah, wakina Nillan wanaenjoy maisha, wanakuwa karibu na baba yao. Huenda tamaa ya Hamisa Mobeto ilikuwa ni hiyo, lakini tamaa yake imeweza kumuingiza matatizoni. Stephane Aziz Ki, mume wa Hamisa Mobeto, siku ya leo kuna ujumbe mrefu sana ambao ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram, na nitakwenda kukuonesha huo ujumbe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikusomee ili mradi tuweze kuelewa nini ambacho Aziz Ki amekitoa moyoni mwake. Alikuwa ana mengi ya moyoni, ameamua kuyapunguza, ameamua kuzungumza nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mwanadada Hamisa Mobeto. Huo ni ujumbe ambao Aziz Ki ameweza kuuandika, lakini pia ukiangalia hapo ameweza kutanguliza picha akiwa yeye pamoja na Hamisa Mobeto, alafu katika ujumbe wake ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tuweze kuelewa nini ambacho Aziz Ki amekiandika na amemaanisha kitu gani. Aziz Ki baada ya kuposti picha akiwa pamoja na mke wake akaweza kuandika ujumbe akasema, nilitegemea mengi kutoka kwako, upendo, heshima na kuthaminiana, lakini kwa upande wako heshima umeikosa. Unahisi mimi sina akili timamu, unanidanganya kama mtoto mdogo. Kukupa uhuru sio kwamba mimi ni mjinga, hapana. Uhuru nimekupa kwa sababu nakupenda sana na natamani ufanye ndoto zako. Sijui itakuwaje, ila kama safari yetu itaishia hapa, nitajutia siku zote kukupenda wewe. Sina mengi but natamani uelewe thamani niliyokupa na kukuweka ndani. Huu ni ujumbe ambao Aziz Ki ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram. Comments zikawa ni nyingi sana, kila mtu akiwa anazungumza la kwake, lakini kwa asilimia kubwa sana mashabiki wameonekana kuvunjika moyo kwa kile kitendo ambacho Hamisa ameweza kumfanyia Aziz Ki. Ukiangalia walikuwa wanapendana vizuri, ni watu ambao ndoa yao ilipigwa vita sana, kila mtu akiwa anasema hawawezi kufunga ndoa hawa. Hamisa Mobeto amefuata tu hela za Aziz Ki. Yale maneno ambayo alikuwa anazungumzwa yanasababisha sisi basi tuone huenda kweli Hamisa alifuata pesa za Aziz Ki na sasa hivi ameshaona ameshazipata hizo pesa, basi ameamua kuondoka. Ukiangalia Hamisa anatembelea sasa hivi magari ya kifahari, G-Wagon sio shida zake kabisa, anatembelea akitaka, ananunua muda wowote akitaka, jambo ambalo linaendelea kumsababisha Hamisa awe juu zaidi. Labda angeendelea kumheshimu mume wake angepata vitu vingi zaidi, kwa sababu Aziz Ki mshahara wake ni mkubwa, anaitumikia klabu kubwa sana huko nchi za nje. Sasa ukiangalia Hamisa sasa hivi ni kama vile ametosheka zile hela za mwanaume wake, jambo ambalo limewafanya mashabiki wa Hamisa wawe disappointed sana na kujihisi kwamba Hamisa Mobeto ni kama vile anawadhalilisha masingle mothers, watu washindwe kuelewa hawa masingle mothers wanatakaga kitu gani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.